NYERERE JULIUS. Tulikuwa na rais hapa, baba wa taifa anaitwa Julius Nyerere. Ina uhusiano gani na wewe NYERERE JULIUS?
Ni jina ambalo wazazi wangu walinipa kipindi ambacho nimezaliwa Nyerere Day siku tarehe 14 ya mwezi wa 10, na babi yangu naye anaitwa Julius. Kwa nadhani kwenye kuzaliwa kwenye ile siku ndio maana akanipa NYERERE JULIUS.
Ah. Mm.
Yeah,
Kwa hiyo jina hilo limetumbukia moja kwa moja, lina uhusiano kabisa na baba wa taifa.
yeah.
Sawa sawa. Haya, baba wa taifa alikuwa ni mtu mmoja mwenye akili sana, unalijua hilo.
Ndio najua.
Utakuwa umefuatilia sana baada ya kupewa hilo jina, kupata akili na kujua kabisa kwamba hili jina alilopewa ni kubwa, ni mtu ambaye kichwa yake ilikuwa imekamilika.
Ndio.
Na wewe kichwa yako imekamilika?
Yeah, imekamilika kichwangu.
Yeah?
Yeah, imekamilika.
Una uhakika hutomwangusha baba wa taifa?
Na uhakika. Hapana, sitamwangusha.
Unafanya mziki gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Ndio.
Haya, watu wanataka kusikia sauti. Imba wimbo wowote ambao unauona hapa, nikiuimba huu wimbo watu watajua yes, mimi mwimbaji.
Yeah. Siwezi sema tu vile umenikaa moyoni, siwezi sema tu kwangu mkuki moyoni. Yeah. Si unajua bibi umeniweza nami nimetekeka na tumekaza, nami sitoweza kukuliza maana nimelizika na hilo pizza. Basi baby niambie nijue unataka nini kufanyie, nachotaka we wangu wa pekee ili moyo wangu ujivunie. Nimezunguka kote nchini Tanzania nimeona wewe wamelemeta kama madini. Wewe mi makonda takonda kwa sababu ya ukinibania. Ah, wewe umeniweza baby, umeniweza yeah, my darling. Yeah.
Unafanya Bongo Flava.
Ndio
Mwaka gani hasa ulianza kuingia kwenye muziki?
2015 kumbuka nilimaliza darasa la saba.
2015.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Mimi narudi hapa kwa kwenye jina. Jina umepewa, kwa hiyo umeishia la saba tu.
Ndio.
Jina kubwa walokupa hilo, kwa nini kulitendea haki mpaka kwenye elimu?
Jaki, Jaki, simu zishaanza kuita huku,
Shuleni nilikuwa nafanya vizuri lakini
nitakuonyesha mpaka navyotoka hapo utaona.
Umeishia la saba umesema.
ndio
Sasa kwa hiyo kusogea mpaka mbele tena.
nilipata matatizo, niliumwa. Ya, kwa ilibidi kwenye hata siku ya kwenda kufanya mtihani ule wa nani wa moko ule nikaa nauma, yani nimeenda kufanya kichwa kinauma, nilikuwa na nani, kichwa kilikuwa kinaniuma. Ya, kwa hiyo kwenye stress ambazo niliangukaga nikapataga majeraha, ila baada ya hapo nikafeli, lakini na imani kwenye kipaji changu nitalitendea haki jina langu.
Sawa.
Yeah.
Mtandaoni unatumia jina gani?
Instagram natumia King Kibiti, YouTube pia ni King Kibiti hiyo hiyo, mitandao yote TikTok, Facebook naandika King ile ya mfalme, Key ile ya ufunguo, biti ni biti. Kwa King Kibiti.
Unajua ungetumia jina hilo la NYERERE JULIUS mtandaoni, mimi nafikiri lingesogea sana kwa sababu watu wangetaka kuliona hiyo. Mimi nafikiri ingekuwa lingekusaidia sana mtu akiona NYERERE JULIUS, mtu angekuja kuchungulia tu. Hamna mtu ambaye ataenda mtandaoni aone NYERERE JULIUS afu apite tu. Labda awe sio Mtanzania.
Ni jambo zuri inshallah, pia hata siku moja.
Lakini hiyo King Kibiti, yani mimi naona unajichelewesha tu. Yaani ungetumia hili jina alafu mtu sasa akija NYERERE JULIUS anakuja kukutana na wewe. Kumbe NYERERE JULIUS huyu sio mtoto wa Nyerere. Tena watu wangekuuliza, bwana wewe mjukuu wa Nyerere, umo umo ndo unapotoboa. Kama mimi nasema basi wewe mjukuu wa Nyerere ndio.
Ndio,
Unaweza ukachomokea huko kwa sababu wazazi wako wamekupa jina kabisa na siku yenyewe, na walikupa jina kwa ajili ya mwalimu. Sasa wanashindwa kutumia jina kubwa tena wanatafuta na AKA.
ndio. Nitalitumia nadhani next time nitalitumia kwa sababu pia ni mtu ambaye sio wa kwanza kuniambia swala hilo. Ni mtu ambaye umekuwepo yani kwenye playlist ya watu walioniambia ni watu zaidi ya wewe walioniambia. Kwa hiyo nitalifanyia kazi.
Kwa sababu huwezi ukajiita King Kibiti wakati wewe unaitwa NYERERE JULIUS. Sasa mtu yote atakushangaa unaitwa NYERERE JULIUS, hasa unajiita King Kibiti. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Atokee mtu anaitwa Samia Suluhu, jina lake limekuja anaitwa Samia Suluhu, afu tena anatafuta na AKA kwa Sababu jina lenyewe tu kubwa tayari. Mtu akiangalia Samia Suluhu lazima aje kukuchungulia. Angalia Samia Suluhu anakafanya nini? Anakuta kuna mwimbaji. Umeelewa? Sasa umetumia jina lako.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Haya, wimbo gani umetuletea?
Wimbo wangu unaitwa Wanjela.
Angela.
Wanjela.
Wanjela.
Yeah.
Unahusu nini?
Unahusu mahusiano, yani ni wimbo wangu ambao nimemwimbia mwanamke. Siko kwenye mahusiano, ila ni idea ambayo ilinijia kutokana na kwamba vijana wengi sana sasa hivi changamoto imekuwa labda mahusiano ambaye yanamfanya mtu anakuwa anaacha mambo mengine ya kazi ya kufanya biashara zingine na nini na nini, mahusiano. Kwa hivyo nikamwimbia wangu naitwa Wanjela.
Wewe tuangalie kuoa.
Wakati kila siku tuko kina Chiku, mambo vipi?
Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Kula chuma hicho Wanjela kutoka kwa
King Kibiti.
King Kibiti. Kila muda napitia bwana wewe, tuje kuishi wote daima milele. Umenikata tu moyoni wa pekee, njoo kwangu boo, nikupe starehe. Mapenzi mapenzi yanaumiza, mapenzi mapenzi yanaliza, mapenzi mapenzi yanakondesha, mapenzi mapenzi yakatisha ndoto. Usimwache anayekupenda ukamwona hivi hana thamani, maana siku zinakwenda zidi naona tu watoto wa mjini. Beki tatu zinapenda kuharibu ndoa za watu wa zamani, kukoroga koroga mirenda za nyumba watu, kuweni makini. Oh, wahenga walishasemaga, ukipenda wapenda na boga. Nimekupenda mie boy hoi, amini mimi sitokuachaga. Natamani, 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 natamani mimi kuwa na wewe. Natamani, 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 natamani mimi kuwa na wewe. Baby wewe ni wa pekee, na kuruhusu niteke moyo wangu shakupa upendo, hata kwa gunia nitavumilia. Njoo kwangu tufanye malengo, kisha love my dear. Kwanza baby ni mzuri, unapiga siri, hauna tatizo hata ya kiburi, na Mola kakumba una akili, wazazi wamekulea kwa madili, wahenga walishasemaga, ukipenda wapenda na boga. Nimekupenda mie boy hoi, amini mimi sitakuachaga. Natamani, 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 natamani mimi kuwa na wewe. Natamani, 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 natamani mimi kuwa na wewe.
Naam, tumeangalia Wanjela hiyo kutoka kwa King Kibiti. Kama ninavyozungumza siku zote, msiwahukumu kwa video zao, mwahukumu kwa uwezo wa uimbaji wao, kwa sababu video hawezi kutengeneza video kama zile mnazo.
Mara kwanza nilipokuona
Diamond.
wala kwanza una mpango naye, alitaka tu kapenda right na ukamkatalia, ukamkimbia, ukamia na wanalia tena kwa hisia
Diamond abaki.
Cheki jeje hiyo,
maneno mengi kunidanganya, usipokwenda
Mimi nimesema kuionaga hiyo.
si ndo hapo ndo
Nilikuwa naiona leo.
tena kwa sana japo sitaki kutuplay girl.
toka mbali baadaye.
Hiyo nyimbo yenyewe hata huijui.
Mimi sijui nyimbo wewe.
Zimekuvutia,
Kibudangote.
Zimenivutia, zimenivutia, ndizo ambazo zimenivutia mimi, zimenivutia.
Usinitoke kwa makiki bao, eti Diamond nakupenda sana, nikiwa siku nanipiga bao kwamba mitema kwa tumdharau namba hii hujaitema. Sasa vipi vipi vipi, sasa vipi vipi vipi, I'm not no mommy right now. Mbona mtakoma bonge la mshanga aya wewe sawa.
Majina kibao
Umekiona chuma hicho? Nafikiri unamjua wewe ni mwanamuziki gani, na yeye mwenyewe akiangalia hii video sasa hivi anatafuta pa kujificha, sasa ndio mimi huyu. Ndivyo walivyoanzia hata hao mastaa wakubwa wanaosikia walianza hivi.
Ah,
Mfano ndio huo nimekuonyesha hapo. Muziki una safari ndefu.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekukwamisha hujatoka mpaka sasa hivi ambacho kikikaa sawa wewe utakwenda vizuri?
Nikipata ni management, mtu ambaye mwenye kuniwekeza kwenye mziki, kwa maana mimi nakuwepo napata changamoto sana kubwa kutoka, kwa sababu muda mwingine hela ya kwenda kurekodi studio, hela ya kwenda kushuti, hela ya kula, hela ya kufanyaje, inakuwepo inaleta changamoto kweli. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye akaujua mziki wangu akanisupport kwenye mziki wangu, nadhani kuna mazuri zaidi ya haya.
Unafikiri wanamuziki wote walitoka kwa support? Wote unasikiza stori za wanamuziki walitoka wote kwa support.
Ndio. Hapana.
Kwa hiyo unakuwa upambane na wewe mwenyewe kwanza.
Ya kweli.
Sawa. Wewe vile vile kama nilivyomuuliza huyu, kitu gani unafikiri kinafanya ukwame au uchelewe kuchomoka?
Kitu ambacho kinanikwamisha na kinanifanya nichelewe na kila siku nawaza na kumwomba Mungu ni swala la financial, kwa sababu mziki unahitaji uwekezaji pia, unahitaji ili ufanye kitu, ili ufanye mziki mzuri, urekodi studio nzuri, au ufanye mziki ukiwa una stress, unatakiwa pia uwe na kipato. Kwa hiyo ni swala la financial, ndo hadi leo hii napambana pia. Kama ikitokea nimepata bahati ya na nikipata mtu wa kunidhamini itakuwa ni kubwa zaidi, japo namuomba Mungu pia hizi hizi kupitia stori zangu, kwa sababu wawekezaji hawaji tu from nowhere, mtu hajaona kwamba una nini. Umeona, hawezi mtu akaamua tu kuwekeza pesa kwako hajaona unaimba nini. Kwa hiyo ndo kama hivi mpaka tumefika, tumeleta kazi zetu hapa hivi.
Lete sauti kwanza, watu wasiimba, watu wajue mwimbaji kweli.
Baby you for your lover, je utaniweka kwa ubavu, mi kwako bwege mpumbavu, mi kwako bwege mpumbavu, nionyeshe malavu davu, ninenepe nitoke shavu, mi samaki menasa chambo, nimenasa chako chambo, usingiwe ibilisi wakakuteka magari mara fedha, please don't leave me oh, yeah. Usikeshe kwenye club all day aje wakakugea mapombe pombe pombe, nifanye na wako wewe, usinipe kalenda tare, utafanya niwe mnyonge mnyonge mnyonge. Baby you for your lover, je utaniweka kwa ubavu, mi kwako bwege mpumbavu, mi kwako bwege mpumbavu, nionyeshe malavu lavu, ninenepe nitoke, usinipe kalenda tare, utafanya niwe mnyonge mnyonge eh. Yeah.
Haya, mmemsikia kijana huyo anahangaika kuchomoka ili afike kwenye ndoto zake. Ndoto huwa zinaanza na kulala, unalala na unakuwa kwenye ndoto, na hapa ndio kitandani kwenyewe, hapa ngumi ndio kwenye usingizi wenyewe, na ndoto utazipatia hapa hapa za kuchomoka kwenda kule unapohitaji kwenda. Mitandaoni unapatikana vipi?
Napatikana kwa YouTube, napatikana Roshan kwa jina la Roshan Tz. Instagram napatikana kama Roshan Pro. Yeah, napatikana.
Sawa sawa. Haya, hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi lakini wamo.
Yes.
Tumeongea hapa mambo mengi. Nini kimekuleta ambacho unataka Watanzania wakufanyie? Unaona, wakikufanyia hicho kitu, basi wewe unachomoka kwenye muziki wako. Hii ni nafasi yako sasa. Karibu.
Ninachowaomba Watanzania, naomba support yao kubwa sana, kwa sababu mziki unahitaji support kutoka kwa watu mbalimbali. Unahitaji kwamba watu unachokifanya wafurahie. Mimi nitajitahidi kwa Watanzania kutengeneza mziki mzuri, kuandika mashairi mazuri ili niweze kupata watu wa kunisapoti pia. Ninachohitaji ni kupata support kutoka kwa Tanzania. Kama nitapata mdhamini basi itakuwa ni big up sana, japo ndio hivyo kama tunavyopambana.
Sio kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma. Haya, hebu omba kwanza Kisukuma. Waombe Wasukuma wenzako hapa.
Mambo gene babukaya mlema la mlesiza na lilomba support hiyo babukaya banga. Yes.
Haya bana. Sasa hivi hapa kila mtu akija anataka aombe kilugha chake. Ambaye hana kilugha ataomba Kiswahili. Naam, mtazamaji, umemwona kijana, nafikiri mtakuwa mmemuelewa na Wasukuma mtakuwa mmemuelewa. Mzee mzima, mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Naam. Mitandao ya kijamii natumia King Kibiti, ukiingia Instagram King Kibiti, TikTok King Kibiti hiyo hiyo, Facebook pia hata akaunti yangu ya YouTube King Kibiti Online TV.
Funguka na Hawavumi lakini wamo.
Ndio.
Nini unataka Watanzania wakufanyie? Karibu.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kuniamsha salama kufika tena siku nyingine tena kama ya leo kwenye ofisi hii. Mimi ni Mtanzania mwenzenu, kijana mwenzenu na kipaji, nimekuja kwenu nyinyi wa Tanzania kuonyesha uwezo wangu alionipa Mungu. Napokea maoni yote kwenye sehemu ambaye nakosea, nitahitaji sapoti, komenti, maelekezo yote ili nifanye kitu kizuri zaidi ya hapa. Ila pia nina mziki ambao mzuri zaidi ya huu ambao ipo itakuja ambayo zaidi ya hapa. Ila leo nimewaletea kazi yangu mpya inaitwa Wanjela. So ningependa kusapoti sana katika mitandao yangu ya kijamii. Mimi sina management, ni ambaye najitafuta bado. Kwa wewe ambaye una uwezo wa kunisapoti mimi kipaji changu kikafika mbali, pia nitakushukuru sana. Yeah.
Sawa sawa. Na wewe utaomba kilugha. Una lugha wewe, lugha wewe
Mi mgogo.
Mgogo.
Yeah.
Kipo kigogo?
Kipo.
Hebu lete maneno kwanza.
Mulungu mlombana ate kwa kweli, yani mlombana ate Mulungu. Kipaji changu chibite sana mwa Mulungu mlombana ate sana. Yeah.
Sawa sawa. Haya, nimefurahi bwana, watu wanarujua lugha zao.
Ona simu zinavyopiga Jaki.
Kuna mtu mmoja hapa producer anaitwa Ana Kizembele Muhehe, lakini hata salamu hajui. Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza. Tumetoka kwenye sehemu ya kwanza tunakuja kwenye sehemu ya pili. Usiondoke. Naitwa Raja Mzomboko. Na mtazamaji, tumerejea.